Imewasajili kwenye upotovu wa tughyani na uasi, kwamba wamepewa utaratibu vipi waishi, wameukataa ule utaratibu, wanaishi wanavyotaka wenyewe. Kwa hivyo taghau, wamechupa mipaka, wakaondoka kwenye utaratibu waliopangiwa. Kwa maana hiyo wamepotea. Hata kama watajinasibisha na pepo, wajinasibishe na watu wema, wajinasibishe na kuamini akhera, lakini hayo yote wameyakosa kwa sababu ya ule ujinga wao. Wadhuriba lahumul amthal, pia pamepigwa mifano kwa ajili ya watu hawa. Allah akasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu, kule kujitangazia imani wakaficha kilichomo nyoyoni mwao, wanafanya hii kama ni khadaa, wanamkhadaa Allah. Binadamu sawa, ukimwambia mimi muumini mwenzio, yananiudhi sana yanayotendeka hapa, sipendi mimi maasia, anavyojitangaza, lakini kumbe yeye ndo anayeyapalilia yale maasia, yeye ndo kiranja anayeyapigia debe kwenye siri zake huko na watu wake. Lakini kwa sababu kasema mimi muumini, waumini wakamtambua kuwa ni mwenzao. Yani waumini hapa wamehadaika, wamehadaika na maneno yake ya kujitangaza. Kama wanavyowahadaa watu, huwa wanadhania na Allah anahadaika vile vile. Akashakaa akaja msikitini akasikia adhana akasema anasali, huona huyo Allah na yeye ataniona mimi katika waja wake wema. Hapa ndo kavaa herizi, kajificha, kajihifadhi, kajitia kwenye kundi la waumini, aisabiwe ni miongoni mwao. Kwa hiyo ujanja huu wanaofanya ni khadaa, yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamkhadaa Allah wanavyoona, na wanawahadaa watu wenye imani kweli. Watu kweli wanaweza wakawahadaa, lakini kumhadaa Allah muhali, haiwezekani kumhadaa alimul ghaibi, mwenye kujua mambo yaliyofichikana, alkhaliqu alhakim, inakuwa si rahisi, si kazi yenye kuwezekana kumhadaa Allah. Lakini wenyewe hujipa moyo wakajiona wako vizuri. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa Allah na wanawahadaa wale walioamini kwa maneno yao yale ya kujitangaza. Yani maana yake yaamaluna amala almukhadi'i, wanacheza mchezo, wanatenda matendo ya mtu mwenye kuhadaa, kudanganya. Biidhhari ma adhharuhu min alimani, kwa kule kudhihirisha kile walichokidhihirisha katika imani. Wanajitangaza waumini misikitini, huwa wanaingia japo si kwa malengo ya kusali kwa ajili ya Allah. Misaada huwa wanatoa japo hawakusudii zaka na sadaka. Yote haya wanayafanya kwa njia ya khadaa. Yaamaluna amala almukhadi'i, wanafanya matendo ya mtu mdanganyaji mwenye kuhadaa. Biidhhari ma adhharuhu, kwa kuyaweka wazi hadharani, nje nje, yale wanayoyaweka nje, wanayoyadhihirisha. Min alimani, katika imani. Ma israrihim ala alkufri, lakini siri yao wanang'ang'ania na kuendeleza na kudumisha ukafiri wao, na wale makafiri wa wazi wako Bennett, wanakaa wakapanga, wakapeana maagizo, wakapeana kazi, na hawa ndo wakawa watekelezaji. Kwa hiyo kafiri kajitangaza wazi yeye ni mpingaji, hawa huwa wanakaa nyuma ya kafiri panapo maslahi yao, na wanaweza wakakaa nyuma ya waumini kwa ajili ya maslahi yao pia ya dunia. Kwa hiyo ndo akaambia yukhadi'una Allaha, kujitangaza kwao kuwa wao ni waumini, wanatumia lugha hii kama ni njia ya hadaa, wanamhadaa Allah walladhina amanu, na wanawahadaa walioamini kweli. Ya'taqiduna, wenyewe huwa wanaitakidi nyoyoni mwao, bijahlihim, kwa sababu ya ujinga wao, maana wanaitakidi kitu ambacho si sahihi. Ya'taqiduna bijahlihim, wanaitakidi kwa ujahili wao, annahum yakhdauna Allah bidhalika, wakijitangaza waumini na wakaingia msikitini, Kwa ujahili wao huona hata huyo Mungu atadanganyika, wahesabu na wao ni waumini. Wanasoma Kiarabu, wanajua aya na hadithi, lakini kipaumbele chao ni dunia yao au dunia ya wenzi wao. Wenyewe kwa ujinga wao wanajihesabu wako sawa, na wanaona hata Allah atawatambua kwa vile walivyojidhihirisha. Bijahlihim ya'taqiduna annahum yakhda'una Allah bidhalika, kwa ujinga wao wanaitakidi kwamba hata huyo Allah mwenyewe washamuhadaa kwa kitendo chao hichi cha kudhihirisha imani, huku ndani wakawa wameficha ukafiri. Wanahisi wanapofanya mambo yao kwa siri hata Mungu hajui, hata Mungu hayashtukii, kwa ujahili wao. Wa anna dhalika nafi'un indahu, na wanadhani pia upande mwingine hadaa yao hii wanayocheza hapa duniani itawanufaisha hata watakaporudi kwa Mungu. Ya'taqiduna anna dhalika nafi'un indahu, ay inda Allahi. Wenyewe huwa wanadhania ujanja wao, mbinu wanazozifanya zitawatoa, watavuka salama mpaka mbele ya Allah. Wanadhania hivyo, lakini wanafanya mabaya. Wa annahu, na pia huwa wanadhani yaruju alaihi kama kad yaruju ala ba'dhi almu'minin, hadaa wanayoifanya kama inavyoweza kuwapata baadhi ya waumini wakahadaika, basi hata kwa Allah huwa wanadhani na Allah yuko vile vile, atahadaika tu, awahesabu hawa ni waumini, awahesabu hawa ni waja wangu wema. Wama alimu anna Allaha la yukhda, na wenyewe watu kama hawa huwa hawajui kwamba Allah hahadaiki, hakuna mwenye uwezo wa kumhadaa Allah. Liannahu la takhfa alayhi khafiyatun, kwa sababu kwa Allah hakuna kinachoweza kujificha akawa hakijui, hakukiona. Kinachojificha hujificha kwa mtu, mtu akawa hakuona, lakini kwa Allah hakuna kinachojificha hata kiwe kidogo vipi. Hawajui lakini wao wenyewe. Qala Ibn Kathir, mwana wa chuoni Ibn Kathir amesema, an-nifaqu, unafiki, huwa idharu alkhair, ni mtu kudhihirisha kheri nje hadharani, anajionyesha kuwa yeye ni mtu wa kheri, anadhihirisha mema. Wa israru sharri, lakini anaficha ndani yake shari. Kwa nje anajionyesha ni mtu wa kheri, lakini ndani yake, siri yake, moyoni mwake, huyu ni mtu wa shari. Wa huwa anwa'un, na huu unafiki uko aina nyingi. Generally ni hivyo, idharu alkhairi wa israru sharri, ni kudhihirisha kheri lakini ndani ya moyo wako umeficha shari. Lakini unafiki uko aina nyingi. Akataja hapa Shekhe baadhi ya aina za unafiki. Anasema kuna nifaku ya itikadi, unafiki wa itikadi. Itikadi ya mtu moyoni mwake anaitakidi sio sawa, anaitakidi vibaya. Wa huwa alladhi, huyu mnafiki wa kiitikadi ni mnafiki ambaye yukhalladu sahibuhu fi nnari, mwenye unafiki wa aina hii atakaa motoni milele. Kilichokuja kuhubiriwa hapa na hao mitume wote aliowatuma Allah ni imani ya kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho na kadari yake. Mambo ya kheri na ya shari yameratibiwa, yatakuwepo duniani. Dunia ina matamu na machungu, ni sehemu ya mitihani ya waja wa Allah. Kwa hiyo mtu mwenye kuwa na itikadi batili anakuwa ni kakufuru, lakini mwenyewe huwa ili asitambulike kuwa yuko kwenye ukafiri, ndo maana anakuwa na nyuso mbili, anadhihirisha kizuri, anaficha kibaya. Lakini kama itikadi yake itakuwa ni mbovu, haiendani na kile walicholetewa mitume, huyu akifa tu anahesabika kafa kafir, na ukafiri wake ni mbaya zaidi kuliko ukafiri wa aliyejitangaza wazi.
Yukhalladu sahibuhu fi nnari, mwenye unafiki wa aina hii anawekwa motoni milele, hatoki. Waliyadhu billahi min dhalik. Na kuna unafiki aina nyingine, nifaqun amali, nifaq ya matendo, unafiki wa matendo. Wa huwa min akbari dhunubi wal auzari, mtu kuwa ana unafiki wa matendo, matendo yake anayoyafanya yanakuwa hayakubaliki. Kwa hiyo yale anayoyafanya kwa tabia hii yanakuwa ni madhambi makubwa, kabairi dhunubi, yani akbari dhunubi, yale madhambi makubwa makubwa zaidi ni matendo yanayofanywa na watu kama hawa. Wala auzari, na mizigo wanayobeba, yani wanabeba mizigo mizito mizito mbele ya Allah kwenye matendo yao wanayoyafanya. Hata kama itikadi yake itakuwa ni nzuri, mwana wa chuoni, shekhe, imamu, lakini kwenye matendo sasa akawa anafanya kinyume nyume, basi anakuwa anafanya dhambi, anajibebea mizigo mikubwa mikubwa. Lianna almunafiqa, kwa sababu mtu mnafiki, yukhalifu qawluhu fi'lahu, mtu mnafiki maneno yake huwa yanapingana na matendo yake, anachosema tofauti na anachofanya. Sasa hii si tabia ya waumini. Waumini wameambiwa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni katika watu wa kweli, yani kuweni wa kweli. Huyu anakuwa si mkweli. Yukhalifu qawluhu fi'lahu, kauli yake anayosema mdomoni inakinzana na kitendo chake au vitendo vyake anavyofanya, anafanya tofauti. Wasirruhu alaniyatahu, na siri yake moyoni inatofautiana na dhahiri yake anayofanya hadharani. Kama tulivyoambiwa, hadharani hudhihirisha mazuri, lakini kwenye faragha zake na watu wanaofanana na yeye hufanya wanayofanya wale aliofanana nao, marafiki zake, wandani wake. Kwa hiyo matendo yake anayoyafanya yanakuwa yanachukiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nifaki ya matendo. Wa innama nazalat sifatul munafiqina, na kwa hakika zimeteremka hizi sifa za wanafiki fi surati almadaniya, kwenye sura zilizoteremshwa Madina, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki. Unafiki umeanzishwa Madina. Kwa hiyo kule kulikoanza hichi kitu ndo tiba yake ikaja kule, taaluma yake ikaletwa kule. Aya hizi za sifa na tabia za wanafiki zimeteremka Madina, lianna Makkata lam yakun biha nifaqun, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki hata kidogo. Watu wa Maka walikuwa wanachana live, mimi napinga, sikubali kama wewe mtume, siamini huyo Mungu wako, mimi naamini waungu wa wazee wangu. Walikuwa kule Maka kuna waumini wa kweli, wakastahimili kulinda imani yao kwa gharama kubwa, na kulikuwa kuna makafiri wa kweli waliotetea miungu yao na dini yao ya jadi kwa gharama kubwa pia. Maka hakukuwa na nifaq, lakini Madina ndo kulikozaliwa nifaq, na kule ndo zikashuka sura kuuelezea huo unafiki. Lianna Makkata lam yakun biha nifaqun, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki, bal kana khilafuhu, lakini Maka kulikuwa kuko tofauti na huo unafiki. Kule Maka kulikuwa kuna uwazi na ukweli. Nasema mimi sikubali, hakubali kweli, na haoni aibu kujitangaza hadharani kwamba mimi ninapinga Muhammad si mtume, simuamini Mungu wake, haoni aibu. Maka ilikuwa hivyo, lakini Madina ndo pakaja pakazaliwa tabia hii. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanafiki kwa maneno na vitendo vyao huona wanamkhadaa Allah na wanawahadaa wale waumini wa kweli. Wama yakhdauna illa anfusahum, na hakuna wanayemuhadaa isipokuwa wanajihadaa wenyewe, wanajicheza shere wenyewe. Yani maana yake Wama yakhdauna fil haqiqa, hayupo wanayemuhadaa kwa uhakika. Kwa hakika hayupo wanayemuhadaa ila anfusahum, isipokuwa wanajihadaa wenyewe. Yani wao wenyewe wanapiga ngoma, wanacheza wenyewe, wanajifanyia istihzai wenyewe. Lianna wabala fi'lihim, kwa sababu natija ya matendo yao wanayoyafanya, kuambiwa wanajihadaa wenyewe, natija ya kile wanachokifanya rajiun alaihim, inawarudia wenyewe. Maafa ya kazi yao yatawakuta wenyewe, haendi kuadhibiwa mtu kwa kosa alilolifanya mtu mwingine. Unachokifanya hiyo ndo amali yako, na matokeo utakuja kupewa mwenyewe. Sasa kama ni hadaa, ndo yeye mwenyewe ndo anajihadaa, asifikirie kafaulu, hajafaulu. Wama yashurun, lakini hili kwa sasa hapa duniani hawalifahamu, hawajui kwamba wanachofanya ni hatari kwao, wanajiweka mahala pabaya, wanajihadaa wenyewe hali ya kuwa hawajui kuwa wanajihadaa, wanajiweka mahala pabaya. La yuhisuna bidhalika wala yaftanuna ilayhi, hawahisi kuwa wanajiharibia, wanajiweka mahala pagumu kwa sasa, wala hawafahamu, akili zao haziwatumi wakagutuka kwamba tunachofanya ni kitu hatari. Anaishi mtu na tabia hii umri wake wote mpaka siku zinaisha, anakufa, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa vibaya. Anakokwenda matokeo yake si mazuri, maisha yake ya barzakhi yatakuwa matatizo, na mpaka siku ya kufufuliwa yeye ni mtu wa matatizo, na makazi yake ya milele yatakuwa ni shida ya kuendelea. Wala yuhisuna bidhalika, lakini kwa sasa hawahisi hili. Wala yaftanuna ilaihi, wala hawana akili ya kufahamu hivi kwamba wanafanya vibaya, wanajiharibia. Wanafiki hao. Litamadi ghaflatihim, kwa sababu kule kughafilika kwao wanakudumisha, wanakughafilika kulikoendelea, kunakoendelea. Kila siku mpya wao wanajikuta wako fresh zaidi, wanafanya vitimbi kuliko jana, na siku zinawakataa, umri wao ndo unaisha, mpaka mtu mauti yanamkuta akiwa katika matatizo yake na tabia yake mbaya. Hawafahamu kama wanajitia hatarini kwa sababu wanadumu kwenye tabia zao hizi mbaya. Wenyewe wanajiona wajanja, wamewahi, watoto wa mjini. Lakini muda ukisha ndo anatanabahi mtu, anajua kumbe nilikuwa na haribu, nimekosea. Ataomba muda japo mdogo, lakini anaambiwa hamna muda wa nyongeza. Watakamuli hamakatihim, na kule kutopea kwao kwenye ujinga. Wameghafilika sana na kutopea kwao kwenye ujinga ndo kunawafanya wasifahamu kwamba wanakosea, na wasifahamu kwa wanajipeleka kwenye matatizo au wanajiweka kwenye mahala pabaya. Fi qulubihim maradun, nyoyoni mwao muna maradhi. Fi qulubihim maradun, nyoyoni mwao muna maradhi. Fazadahumullahu marada, basi Allah huwazidishia maradhi. Toka hapo moyo wenyewe una matatizo, unaugua, halafu Allah huwazidishia matatizo yao na kuugua kwao. Yani maana yake maneno haya, fi qulubihim shakkun, nyoyo zao hazisomi sawa sawa, nyoyo zao hazisomi sawa sawa. Kila kinachotupwa umo moyoni, nyoyo hizo huwa zinakitilia shaka, wana mashaka na yale wanayoambiwa, wanayosomewa au wanayoyasoma, wana mashaka nayo. Sasa moyo kuwa hausomi vizuri, haya ndo maradhi.